أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الأخوات الفاضلات الكريمات والإخوة الأكارم، enyi dada zetu na mama zetu, tunawasalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya maamkizi haya, ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuwa unwani ya darsa yetu ya leo ni vita dhidi ya shaitani, alharbu dhidda shaitan, vita dhidi ya shaitani. Darsa hii inakuja ikiwa ni mwendelezo wa darsa yetu ya mwanzo ambayo ilikuwa imepewa unwani ya ni nani shaitani. Kwa maana baada ya kumjua ni nani shaitani, na tukamweka shaitani katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza likiwa ni kundi la binadamu, kundi la binadamu ambalo linaongozwa na bwana mkubwa Ibilisi Lain, ambaye kana minal jinni, alikuwa miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbihi, alafu yeye akawa ametoka katika njia ya Mola wake. Kwa ajili hii basi tukaona kundi hili, halafu tukaona kundi la pili la mashaitani ambalo ni kundi la majini, na mkubwa wao ambaye katokana na wao ni Ibilisi. Kundi la majini ambaye mkubwa wao ni Ibilisi. Na wao wenyewe majini wakawa wanajua hilo, ndo wakasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada, na hakika katika sisi majini basi wapo ambao ni Waislamu wema wacha Mungu, wa minna, na katika sisi alqasituna, wapo ambao ni waovu. Faman aslama, yule ambaye atajisalimisha kwa Allah mtukufu, faulaika taharrau rashada, basi hao ndio watakaokuwa wameutaka uongofu, wametaka kufaulu. Kwa ajili hii ndugu zangu katika imani, imekuwa ni wajibu baada ya kwa sisi kumjua sheitani na kujua ni akina nani hawa mashaitani, basi tujue ni namna gani na je kuna mashruia ya sisi kumpiga vita sheitani, na vipi tumpige vita huyu sheitani. Walillahi alhamdu washukru. Katika kuyajua haya ndiyo itakuwa faida ya dunia na namna gani ya kuokoka katika akhera, kwa sababu huyu sheitani ndiye ambaye nasaba al-ada, ameamua kuweka uadui waziwazi wa kumtoa mwanadamu katika njia ya haki na kumpeleka katika njia ya upotovu. Na bila shaka katika mgawanyo huo ambao Allah subhanahu jalla jalalu aliuweka kwa mashaitani. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, vita hii dhidi ya sheitani si kwamba inatangazwa tu kwa sababu watu wanataka sheitani apige vita, bali inasemwa ni kwa sababu Allah subhanahu jalla jalalu ndio ametutaka sisi tumpige vita sheitani. Na ukitaamali katika maneno ya Allah subhanahu subhana, basi utaona tangu mwanzo alikuwa akitangaza kwamba yule atakayemfanya sheitani kuwa ni rafiki na akamfanya sheitani kuwa ni kipenzi, basi huyo atakuwemo katika kundi la wale wenye kupata hasara, na atakuwa katika kundi la wenye kuwa wanamsaidia sheitani, kwa maana hakuna njia ya tatu, ima uwe kipenzi cha sheitani au uwe adui wa sheitani ambao unapambana naye. Kwa ajili hiyo ndio akasema Allah subhanahu jalla jalalu, waman yattakhidhi shaitana waliya min duni llah faqad khasira khusrana mubina, na yule ambaye atakayemfanya sheitani kuwa ni walii, ni walii kwa maana ya kipenzi, atakayemfanya sheitani kuwa ni kipenzi chake, basi huyo atakayemfanya sheitani kuwa ni kipenzi atakuwa amepata hasara, tena hasara iliyo wazi. Na ukisoma katika kauli ya Allah katika surati Al-Maida aya 90 na 91, Allah subhanahu jalla jalalu anasema, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, enyi mlioamini, hakika ya pombe, kamari na masanamu na mizimu, yote hiyo ni uchafu, min amali shaitani, inatokana na amali ya shaitani. Fajtanibuhu, basi jitengeni na huyo shaitani. Ala qauli alhau, dhamiri iliyokuja fajitanibuhu inaweza ikarejeshwa katika amal, kwa sababu ni mudhafu kwa mudhafu ilaihi, kwa watu wa lugha wanajua. Ikirejeshwa kwa amali, kwa maana jitengeni na matendo ya sheitani ambayo ni hayo yaliyotangulia nyuma yakatajwa, ambayo ni khamru na maisiru na ansabu na azlamu. Lakini pia inaweza ikarejeshwa katika mudhafu ilaihi, na ni khilafu al-asli, lakini imepokewa katika Qur'ani. Ipo katika baadhi ya aya zimetajwa dhamiri ikawa ikirejea katika mudhafu ilaihi. Sasa hapa tukirejesha dhamiri katika mudhafu ilaihi ambayo ndiyo aqrabul madhkuri, ndiyo kile cha karibu zaidi kilichotajwa, basi itakuwa fajitanibuhu, basi jitengeni na sheitani. Na ukijitenga na sheitani, maana yake utakuwa umejitenga na matendo ya sheitani. Ukijitenga na sheitani, maana yake utaacha hiyo pombe, utaacha mizimu, utaacha kamari, utaacha masanamu na utaacha na mengine ambayo hayakutajwa katika aya hii. Na kwa ajili hii ndiyo katika aya 91 Allah subhanahu jalla jalalu akarudi kumtaja sheitani. Hakurudi kutaja yale matendo, la, lakini amerudi kumtaja sheitani akasema, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, ni kwa hakika sheitani ndo anataka kuweka baina yenu chuki na maghadhibikiano na uadui, lakini kwa kupitia pombe, kamari, halafu akufungeni, wayasuddukum an dhikrillah wa anis salah fahal antum muntahun, je, mtakuwa ni wenye kuacha mambo haya? Kwa ukitazama mfuatano wa aya hizi utaona kwamba Allah subhanahu jalla jalalu anatuamrisha sisi tujitenge na sheitani. Na kujitenga na sheitani si kumpenda, na kujitenga na sheitani si kumweka karibu. Kujitenga na sheitani maana yake uweze kumpiga vita yule sheitani, umtoe katika nisabu almahabba walmawadda, na umweke min idadi al-aada al-alidda, katika wale idadi ya maadui ambao ni maadui wakubwa kabisa wa mwanadamu. Kwa hivyo amri ya kumpiga vita sheitani si amri itokayo kwangu wala amri itokayo kwa fulani au alani, bali ni amri ambayo inatoka kwa Allah subhanahu jalla jalalu, na kwa kuitazama amri hizi imekuwa ni wajibu wa kila mmoja kuifuata amri hiyo.
Na amri hii vile vile imekuja kwa sababu hawa mashaitani, sawa itakuwa ni mashaitani wa kibinadamu au ni mashaitani wa kijini au ni mashaitani wengine watakavyokuwa, amri ya kuwapiga vita imekuja kwa sababu wao wanampiga vita Allah subhana na mtume wake. Kwa kumpiga kwa vita Allah subhana na mtume wake, basi imekuwa na wao wanastahiki kupigwa vita. Na ukirejea katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, basi utakuta kwamba wao hamu yao na jitihada yao basi si nyingine isipokuwa ni kumpiga vita Allah subhanahu jalla jalalu, halafu na kumpiga vita Uislamu na kuwapiga vita wale ambao wanaishi katika taa na wanaishi katika mapenzi ya Allah subhanahu jalla jalalu. Anasema Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfaw min al-ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Allah sema hakika malipo ya wale ambao yuharibuna Allah wa rasula, wanampiga vita Allah subhanahu jalla jalalu wa rasula na mtume wake. Ni akina nani hawa ambao wanampiga vita Allah subhanahu jalla jalalu na mtume wake kama si hawa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini ambao tumewaongelea katika darasa iliyopita? Sasa hawa kazi yao ni kumpiga vita Allah. Na namna gani wanampiga vita Allah subhanahu, na namna gani wanampiga vita Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yas'auna fil ardi fasada, ni kwa kuwa wao wanaeneza katika ardhi ufisadi, wanaeneza katika ardhi uovu, wanaeneza katika ardhi mabaya, wanaeneza katika ardhi yale ambayo Allah subhanahu jalla jalalu ameyakataza na hayaridhii. Kwa maana kuwapiga vita hawa ni sehemu miongoni mwa mukhattat, ni sehemu miongoni mwa khutta za Allah subhanahu jalla jalalu kwa ajili ya kuwapata. Kama ambavyo unaweza ukayaona haya Allah subhanahu jalla jalalu alipotaja kadhia ya riba. Alipoitaja kadhia ya riba, basi hakuishia tu kuitaja riba, lakini alifika mbali mpaka kuwasema hawa wenye kula riba wanampiga vita Allah subhanahu jalla jalalu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama, baada ya kuwa amewafananisha na sheitani na namna walivyokamatwa na sheitani, akasema alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Akasema wale wenye kula riba basi utawaona wanasimama siku ya Kiyama isipokuwa kama wale ambao wamekamatwa na wamepatwa na sheitani, ikawa wao hawawezi kusimama sawasawa, wako baina wa baina, wajitupa huku na huku, wakijipiga kule na huku, kwa sababu wamepatwa na sheitani. Na baada ya kupatwa na sheitani, nini kinachotokea? Ndio Allah subhanahu anasema, ya alladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, wacheni mambo ya riba ikiwa nyinyi ni waumini. Halafu akasema fa in lam taf'alu, kama hamutafanya hayo, mukaendeleza kula riba, mukaendeleza kula hizo mali za haramu, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, kwa maana mtakuwa mumeshajiandaa na mumekusudia na mumekuwa tayari kupigana vita na Allah na mtume wake. Sasa watu hawa ambao kazi yao au viumbe hawa ambao kazi yao ni kumpiga vita Allah subhanahu jalla jalalu na kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupiga vita maadili ya Kiislamu na kupiga vita taa, basi hawana malipo isipokuwa ni kupiga vita na ni kupigwa vita. Na namna ya kuwapiga vita Kwa maana ni waumini baada ya kuwa wameshamjua waandae silaha zao tayari tayari, waandae kutekeleza maamkizi ya Allah subhana jalla jalalu, maamrisho ya Allah subhana, waandae kuwa tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kujiandaa, basi mwanadamu awe tayari kuwapiga vita mashaitani hawa kwa namna zao zote. Na kwa ajili hii, ndugu zangu katika imani, ndio Allah subhanahu jalla jalalu akawaandalia adhabu mbaya sana wale ambao kazi yao kusikiliza hamasati shaitan, kusikiliza sauti za mashaitani, ikawa hawawapigi vita na hawawaambii, hawawasemi. Basi Allah subhanahu akawa amewaandalia namna mbaya sana ya kuwalipa katika maisha ya dunia na namna mbaya sana ya kuwalipa katika maisha ya akhera. Allah subhanahu jalla jalalu akasema katika kitabu chake, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Katika surati An-Nur Allah akasema, hakika wale ambao wanapenda mambo machafu, mambo mabaya yaenee na yatembee kwa Waislamu, kwamba watu Waislamu waumini wajulikane kwa mambo machafu, wakawa wakiyatangazia mambo ya watu yaliyo machafu na wanayapenda hayo, basi watapata adhabu kubwa sana katika maisha ya dunia, tena watapata adhabu mbaya sana katika maisha ya akhera, na Allah ni mjuzi na nyinyi hamjui. Aya hii haikuja tu kwa sababu imekuja, lakini kwa sababu ilitokea kisa ambacho ni maarufu kwa waumini, nacho ni kisa cha Bibi Aisha ridwanullahi tabaraka wa taala anha, pale Allah subhanahu alipokuwa ameeleza, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahum adhabun adhim. Allah akawa anawaambia waumini, mliposikia kisa cha uongo kwamba Bibi Aisha amezini, wakaja wanafiki ambao ni habailu shaitani, ni kamba za mashaitani. Waumini baada ya kukisikia kila kisa kile, ikawa wakikifuata na wakisema na wakitangaza, ndio Allah subhanahu jalla jalalu akawapa itabu, akawaambia kwamba vipi nyie mnakuwa namna hii, hao waliokuja si chochote hao, eh? Na akawa anawaambia, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira waqalu hadha ifkum mubin. Na akaambiwa lau kwamba waumini wangesikia kile kisa wakawadhania kheri, wakawadhania kheri waumini na wakawadhania kheri waumini wa kike, na wakasema kwamba si kweli maneno haya, wakasema hadha ifku, wakasema huu ni uongo, huu ni uzushi. Wangelisema hayo ingelikuwa ni kheri kwao. Halafu Allah akawaambia laula jau alayhi bi arba'ati shuhada, lau watu hao wangelikuja na mashahidi wanne kuja kutazama kwamba ni kweli, je, ni kweli haya mambo wamethibitisha hiyo zina imetokea kwa Bibi Aisha? La, haijatokea. Basi vipi nyinyi mnakubali? Halafu Allah akawasema katika aya 15 akasema, idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina wa inda Allahi wa huwa inda Allahi adhim. Halafu ninyi mkayachukua maneno yale mkaanza kuyatembeza kwa midomo yenu na mkasema mnawaambia huyu mnamsema yule, hali ya kuwa nyinyi hamuna elimu yoyote, hamuna yakini na haya ambayo yamekuja. Halafu nyinyi mnadhani ni mepesi kabisa, mkayaeneza, na kwa Allah subhana hayo yakawa ni makubwa. Na Allah hajawaacha, akaendelea kuambia, walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, lau kama mngelisikia basi mngalisema sisi tusingelikuwa ni wenye kuyasema haya. Subhanaka hadha buhtanun adhim, umetakasika Mola wetu, huu ni uongo mkubwa. Yaidhukumullah, Mungu anakupeni mauidha, Allah mtukufu anakupeni mauidha, An taudu limithlihi, msije mkarudi katika mfano wa haya mlioyafanya, abadan, milele, in kuntum mu'minina, ikiwa ninyi ni waumini. Ndio baada ya hapo akasema wayubayinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakim, Allah anakubainisheni hayo kwa kuwa yeye Allah ni mjuzi mwenye hikma. Halafu akasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wanapenda maovu yaenee kwa waumini, waumini wajulikane kuwa ni waovu, basi hao ndio Allah atawapa adhabu kubwa katika dunia na atawapa adhabu kubwa katika akhera, na Allah ni mjuzi na ninyi hamujui. Kwa hivyo utaona aya hii imekuja katika masaka ya kuelezea kuhusu wale ambao hawakuwa na njia isipokuwa ni njia ya kuwafata mashaitani na kuwasikiliza mashaitani. Kwa hivyo huu ni muharaba, ni vita ambayo mwanadamu inatakiwa aijue na ajue kwamba watu hawa ambao ni mashaitani wamejiandaa kwa namna yoyote na nyingi kutaka kupambana na sisi wanadamu. Kwa hivyo imekuwa ni wajibu wetu sisi kupambana nao, na imekuwa ni wajibu wetu sisi kukumbushana namna gani ya kupambana nao kwa ajili ya nafsi zetu na kwa ajili ya kuokoa wenzetu. Na katika vita hivi dhidi ya sheitani, basi vita kwa wale ambao ni mashaitanun maanawi, ni mashaitani wa kimaana, yani ni mashaitani wa kijini, na ni mashaitani wakati mwingine wakitumia uchawi, na ni mashaitani wakati mwingine wakitumia yale ambayo yako nje ya muonekano wa hisia na madia. Basi utaona Allah subhanahu jalla jalalu alikuwa na akituhadithia katika kitabu chake kwamba wale waumini walikuwa wakijikinga kwa Allah subhanahu kwamba yeye awasaidie na yeye atawalie hivyo vita dhidi ya sheitani, na yeye awe dhidi ya mashaitani kwa ajili ya kuwasaidia hawa waumini ambao wanawekewa uadui na sheitani na wao wanataka kupambana naye, lakini wakawa wamekosa njia ya kupambana naye kutokana na njia zake zilivyokuwa kubwa na namna alivyotengeneza ule uadui wake kwa namna kubwa. Kirejea katika kisa cha Sayyida Maryam na mama yake katika surati Ali Imran, asema Allah subhanahu jalla jalalu, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bik wa dhurriyyataha minash shaitani rajim. Allahu subhanahu jalla jalalu asema, na aliposema mke wa Imran, hakika mimi nimeweka nadhiri kwamba hichi kilichopo tumboni mwangu nitakiweka wakfu kwa ajili ya Allah subhana, fataqabbal minni, basi Mola nitakabalie, nikubalie, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu tena mjuzi. Falamma wada'atha, pale ambapo alipo mzaa yule mtoto, qalat, akasema, rabbi inni wada'tuha untha, hakika mimi nimemzaa akiwa ni mwanamke huyu. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah sema na yeye ajua nani aliyezaliwa. Allah ajua ni nani kamzaa ikiwa ni mwanamme au ni mwanamke. Walaisa dhakaru kal untha, na bila shaka mwanamme si kama mwanamke. Ndio anasema yule mama, wa inni samaituha Maryam, na nimempa jina la Maryam. Halafu ikaja wa inni uidhuha minash shaitani rajim wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, na mimi ninamkinga kwako wewe Allah subhana na kizazi chake kutokana na sheitani aliyelaaniwa.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, ndio Allah subhanahu akamkubalia maombi yake. Wa ambataha nabatan hasana, na akamtoa yule mtoto akamzalisha na akawa vizuri, akakuwa vizuri. Wakafalaha Zakaria, na akawa amelelewa yule mtoto na Zakaria. Natazama namna gani Allah alivyokubali kumkinga mtoto yule na namna gani alivyotakafali kumchukua mtoto yule. Ikawa Allah subhanahu jalla jalalu akimpa riziki, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Ikawa akiingia Zakaria amkuta Maryam amepata chakula, anamwambia anna laki hadha, watoa wapi chakula hichi? Qalat, akisema yule Maryam, huwa min indillah, kimetoka kwa Allah mtukufu. Inna Allaha yarzuqu man yasha, hakika Allah subhana amruzuku amtakaye, bighairi hisabi, bila ya hisabu. Hii ni inaya ya Allah, huu ndio ulinzi wa Allah, na hii ndivyo ambavyo Allah anavyowalinda wale ambao wanapelekwa kwake kwa ajili ya mapambano haya dhidi ya sheitani. Utaona huyu mama tangu anamzaa mtoto wake anajua kwamba kuna mapambano dhidi ya sheitani, na hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akiwafundisha akina baba na akina mama pale wanapokuwa wapo katika amalia ya kumtafuta mtoto, basi ni lazima wajikinge kutokana na sheitani. Wakifundishwa waseme bismillahi, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaqtana. Mungu tukinge na sheitani, halafu mkinge na yule utakayeturuzuku katika amalia yetu hii, basi mkinge vile vile na yeye na sheitani. Kwa nini haya? Ni kwa sababu vita dhidi ya sheitani si kwamba vinaanzia mbali, la, vinaanzia tangu katika mahdi. Anaweza akapatikana mtoto akawa ni mtoto wa kisheitani, mtoto mdogo akawa ni mtoto wa kisheitani na amalia zake za kisheitani. Na haya ambayo yamesemwa ya kuwa vita hii imeanza ikiwa tangu ikiwa ni wakati mdogo, kiasi kwamba mzazi anafanya kazi ya kumlinda mwanawe kutokana na sheitani, na anapigana na vita na sheitani, anapigana vita na sheitani, vita maanawi, kwa kujikinga na Allah subhanahu jalla jalalu dhidi ya sheitani. Allah subhana si kwamba ameishia hapo tu, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa mambo haya, yeye pamoja na waumini ambao walikuwa pamoja naye. Allah subhanahu akawaambia, akasema Mtume akaambiwa, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fastaiz billahi innahu samiun alim. Anaambiwa sheitani, na huenda ukapatwa na jambo na mpato mdogo kutoka kwa sheitani, basi ikiwa hilo litakufika na likawa limekupata, sheitani akawa ameleta habaili zake, na ikawa wewe huna namna isipokuwa ni kupigana naye vita huyo sheitani, kwa sababu ni amri ya wajib. Fasta'idh billah, basi pambana naye kwa kujikinga kwa Allah subhanahu jalla jalalu na kumtegemea yeye na kurudi kwake. Halafu akasema katika aya inayofuata, innal ladhina taqaw, hakika wale ambao wenye kumcha Mungu wale, idha massahum ta'ifun minashaitan, ikiwa wataguswa na jambo au na mguso kutoka kwa sheitani na jambo kutoka kwa sheitani, tadhakaru fa idha hum mubsiruna, huwa wanakumbuka pata dhikri, hali mara huwa tayari wamesharudi katika hali ya kawaida. Na kupatwa na sheitani hapa katika hali ya viumbe wa kawaida, basi huko ni kukosea kutoka katika taa na kuingia katika maasi, au kuzama au kuingia katika madhambi madogo na kudumu katika madhambi hayo. Ama kwa mitume, Basi huwa tarkul afdaliya, ni kuacha lile lililo bora na kufuata ambalo si bora zaidi, kwa sababu hiyo ndiyo itikadi iliyo sahihi kwamba mitume hawakosei tangu wakiwa wadogo au wakiwa vijana, yani kabla na baada ya utume mitume hawakosei. Kwa hivyo wao huwa wanaacha yale yaliyo bora, halafu wakafuata yale ambayo si bora sana, kama zile ibara za watu wema zinavyotuambia, wakisema hasanatul abrari sayiatu almuqarrabin, mambo mema ya watu waliofikia daraja ya kuwa ni maaberari, basi hayo mambo mema yanayoonekana ni mema kwa aberari, basi yakifanywa na wale mukarrabina waliokuwa karibu zaidi na Allah, basi kwao huwa yanaonekana kwamba ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekuwa ni daraja ya juu zaidi, kwamba hawatakiwi kuteremka chini, wanatakiwa waende juu. Sasa mitume na wao huwa wako hivyo. Ndio mfano zikateremshwa aya zikasema abasa watawalla anjaahu al-a'ma, kwamba akakunja sura, akampa mgongo baada ya kujua na kipofu. Ile haikuwa kwamba mtume kakosea kama wengi wanavyodhani, la, ile si mtume kukosea, ile ni mtume aliacha afdhalia. Afdhalia ni yule anayekuja kuitaka dawa apewe na asikimbiliwe yule asiyeitaka. Hiyo ni mambo ya afdhalia, ubora. Au kama ilivyokuja katika ya Nabii kwamba lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, vipi unaharamisha yale aliyokuhalalisha Mungu. Kuharamisha hapa haikuja kwa maana ya kuharamisha kiistilaha kisharia, la, ilikuwa ni kuharamisha kilugha kwa maana ya imtinaa, kujizuia. Vipi unajizuia na yale ambayo Mungu amekuhalalishia wewe utumia, ati kwa sababu tu kuna kadha wa kadha wa kadha, kwa maana umeacha lililo bora umefuata ambalo sio bora. Ndio ikaja hapa imma yanzaghannaka minashaitani nazgh, huenda na wewe Muhammad shaitani akakupata, lakini kupatwa kwako wewe kwa maana ya kuacha lililo bora halafu ukafuata ambalo si bora sana. Fastaiz billahi innahu samiun alim, basi jikinge kwa Allah inapofikia hali kama hiyo na urejee kwa Allah, basi hakika yeye ni msikivu na mwenye ujuzi. Na wale wenye kumwogopa Mungu akipatwa wao tadhakkaru, kujaribu kumkumbuka Allah, fa idha hum mubsiruna, halafu wao huwa mara moja wanarudi katika hali ya kawaida. Na haya yote yanakuja na vita hizi zote mtume anafundishwa pamoja na masahaba zake namna gani ya kupambana vita na hawa mashaitani, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu mashaitani wana umoja wao, umoja ambao hauwezi kupambana nao isipokuwa tu uwe na nguvu za ziada na uwe una makinia, uwe na uwezo wa kupambana na watu kama hawa. Ndio Allah subhanahu jalla jalalu akasema mbele aya hiyo, akasema wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsiruna, na mashaitani ndugu zao huwa wanawapa nguvu katika uovu, wanawaambia nendeni, sogeni, na wala hawapunguzi, hawana wara wakasema labda sio mabakhili kidogo, ngoja tumpunguzie nguvu huyo. La, mashaitani kila anapokuja mashaitani basi anamuongezea nguvu ndugu yake, kila anapokuja anamuongezea nguvu. Kwa maana hiyo vita ya shaitani ni vita yenye kuendelea, vita isiyochoshwa, kwa maana asiochoka. Mashaitani wanaanza tangu mtu akiwa mdogo mpaka akiwa kijana, mpaka almuhimu shaitani wanaendelea, na kila akipungua nguvu shaitani anakuja shaitani mwingine anampa nguvu ya ziada. Kila akipungua nguvu shaitani anakuja shaitani mwingine anampa nguvu ya ziada. Na kwa ajili hii ndio Allah subhanahu jalla jalalu akasema katika surati Al-Mu'minuna, akasema waqur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Aambiwa Muhammadi, sema Muhammadi, najikinga kutokana na vitimbi na mabaya na hamazati za mashaitani. Najikinga kutokana na vitimbi na maneno na mabaya na nasaib na habail na kamba za mashaitani, na ninajikinga kwako Allah subhanahu, sija akanipata mashaitani wakaja wakanipata. Akunipata hapa kwa maana ya kutoka katika ile afdalia na kurudi katika jambo la kuwa silo bora sana. Kwa utaona ndugu zangu katika imani, katika haya ambayo tuliyosema kuna dalili za wazi kabisa na zilizo wazi Za kuonyesha ni namna gani inakuwa mujahada na inakuwa na namna gani inakuwa vita dhidi ya sheitani. Na inaposemwa haya, basi haitoshei wakati mwingine, haishii basi tu kuishia na istiadha kwamba ndio vita yetu ishia hapo. La, wakati mwingine inabidi muingie katika mapigano ya silahia, ya kisilaha, kwa sababu mashaitani wakati mwingine wakitumia silaha zao kutaka kuziwia mambo ya haki, na wakati mwingine wakitumia silaha zao kutaka kuziwia dawa, wakati mwingine wakitaka kutumia nguvu zao kwa ajili ya hadha, basi mambo mengi yanakuja. Basi ndio naona Allah subhanahu jalla jalalu akasema katika mambo ya mapigano, akasema alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wale walioamini wanapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, na wale ambao waliokufuru huwa wao wanapambana katika njia za kishaitani za kitaghut. Faqatilu awliya ash-shaytan, basi wapigeni vita wapenzi wa shaitani. Faqatilu awliya ash-shaytan, wapigeni vita wapenzi wa shaitani, wapigeni vita wapenzi wa shaitani. Kumbe hata kumpiga vita mpenzi wa shaitani basi ni kumpiga vita shaitani. Na akasema Allah subhanahu jalla jalalu, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi au vitimbi vya shaitani ni vitimbi dhaifu sana. Kwa nini dhaifu? Kwa sababu ukikata hii kamba ya wapenzi wake ambao wanampa nguvu huyu shaitani, ukikata hii kamba ya wapenzi wake ambao wanampa nguvu shaitani, basi utaona kwamba ukishaikata unakuwa umempunguzia nguvu zake, bali umeziondosha kabisa, anakuwa hana namna nyingine yoyote ya kukupata wewe mwanadamu. Na ukirejea katika surati Al-Anfal aya ya 60 pale utaona Allah subhanahu jalla jalalu anazidi kuwaambia waumini akiwaambia, waaidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni hao mashaitani makafiri washirikina kwa kiasi mtakavyoweza nguvu za kijeshi. Wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mumtishe kwa nguvu hizo adui wa Mwenyezi Mungu na adui yenu. Nani nani adui yenu? Tumetanguliza katika darasa iliyopita. Allah subhanahu akasema katika kitabu chake ya kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Haya, Allah asemaje? Basi jiandaeni, turhibuna bihi aduwallah, mupate kumtisha nani? Adui wa Allah subhana, wa aduwakum, na adui yenu nyinyi, mumtisha adui wa Mungu na adui yenu. Halafu akasema Allah, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, na kuna wengine nyinyi hamuwajui. Mnaweza ukafikiri kwamba huyu ndo rafiki kama tulivyotangulia, huyu ndo jamaa, huyu ndo baba, huyu ndo mama, kumbe bwana ndo sheitani mwenyewe, ndo adui mwenyewe. Mungu anakwambia hamuwajui nyinyi. Wewe unachotakiwa uwe una nguvu na uwe tayari kupambana naye. Allahu ya'lamuhum, na Mungu subhana, Allah mtukufu yeye anawajua. Wama tunfiku min shay fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamuna, na hamutoi chochote katika njia ya Allah subhana ila Allah atakulipeni na atakupeni, na wala hamutadhulumiwa chochote siku ya Kiyama katika haya. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutamalizia darsa yetu hii ya leo na halaka yetu hii kwa maneno ya al-Imam Al-Jitali ambayo ameandika maneno haya katika kitabu chake Qanatirul Khairati. Nacho ni kitabu kwa hakika kinafaa kila nyumba ya muumini kiwepo, kwa sababu kimempambanua sheitani kwa namna ya ajabu sana, na kimemueleza sheitani kwa namna ambayo hawezi kubakia katika nyumba ya Muislamu. Na siye tunadhani kwamba kitabu hichi kikiwepo na wanadamu akawa kikisoma, sheitani mwenyewe mara atakwenda mbio. Anasema al-Imam Al-Jitali katika kitabu chake hichi juzuu ya pili ukurasa wa 432, asema i'lam, jua anna shaitana mansubun limuharabatik, jua ya kwamba shaitani amewekwa kwa ajili ya kukupiga vita weye. Mustaidun liadawatik, na amejiandaa sana kwa ajili ya kukufanyia uadui.
Fahuwa anaa al-laili wa atrafa an-nahari yarmika bisihamihi, hakika yeye mchana na usiku anakupiga kwa mishale yake na anakurembea mishale yake. Wala yarda hatta yahlaka al-insan, na wala haridhii. Wala yarda hatta yahlaka al-insanu ra'sa, na wala haridhii sheitani mpaka mwanadamu aangamie yeye mwenyewe moja kwa moja. Wa hadha haluhu ma awami nnasi, na hii ndiyo hali ya sheitani na watu wa kawaida. Ahli raghbati walbatala, watu wenye matamanio na uvivu. Fakaifa biman tajarrada li taati llahi taala, basi vipi itakuwa hali ya sheitani kwa yule ambaye amejitolea moja kwa moja kumtii Allah subhana jalla jalal, wa da'wati lkhalqi ila ibadati llah, na ikawa yeye amejitolea kuwalingania watu katika kumwabudu Allah subhana. Kwa maana maneno haya Alimamu Jitali yanamaanisha kwamba ikiwa sheitani anawafanyia haya wale ambao hawana chochote katika dini, anawaangamiza, anawapotoa, anawatoa katika toa, anawaingiza katika maasi, hawana chochote, hawana jitihada, wavivu, hawaona wanachokifanya katika dini, sheitani anawapotoa. Basi vipi itakuwa jitihada ya sheitani na vipi itakuwa vita ya sheitani dhidi ya yule ambaye yeye amejiona nipo katika dini? Bila shaka vita yake itakuwa ni kubwa sana. Na kwa ajili hii ndio imekuwa lazima wale ambao wanajiona wapo katika istiqama, wapo katika msimamo, wapo katika taa na wanataka kumtii Allah subhana na mtume wake, basi wao inatakiwa wawe wana hadhari kubwa sana na wawe na jitihada kubwa sana na wajiandae kwa vita kubwa sana ambayo italetwa na sheitani. Akaendelea kusema al-Imamu al-Jitali, walahu alaihim awan, na kwa hakika yeye huyo sheitani juu ya hao waja wema ameweka wasaidizi. Ashadduha ala al-insani nafsuhu, walio wakubwa sana katika hao ni nafsi yake, wa hawahu, na matamanio yake. Walahu asbabun wa madakhil, na yeye sheitani anazo sababu mbalimbali na anazo njia mbalimbali. Huwa anha ghafilun, hali ya kuwa yeye mwanadamu amejisahau kutokana na njia hizo. Walaqad sadaqa Yahya ibn Muadhi haithu qal, na amesema kweli Yahya mtoto wa Muadhi pale aliposema, ashaitanu farighun wa anta mashghulun, shaitani hana kazi, wewe umeshughulishwa. Yani yeye kazi yake moja tu, kukupoteza wewe, kukupiga vita wewe, halafu wewe umeshughulika na kazi zaidi ya moja, kumpiga shetani vita, kutafuta maisha, kumtii Allah, kufuata kheri na mengineyo. Washaitanu yaraka wa anta la tarahu, shaitani unamuona, shaitani anakuona, wa anta la tarahu, lakini wewe humuoni. Wa anta tansahu wa huwa la yansaka, na shaitani unamsahau lakini yeye hakusahau. Fa idhan, kwa ajili hiyo, la budda min muharabatihi, basi hapana budi kupambana naye, wa qahrihi, na kumshinda. Tumwombe Allah subhana jalla jalaluhu wa jallat qudratuhu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao tutakuwa tayari na tutakuwa tumejiandaa katika kupambana na shaitani na katika kujiweka mbali na vitimbi vya shaitani. Hapa itakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo, mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kijacho na katika darsa ijayo, tukiwa katika mada ya tatu ambayo itakuwa ikielezea nguvu za shaitani. Maana huwezi kupigana na adui hali ya kuwa hujui nguvu zake. Sasa lazima tuje tuzieleze nguvu za shaitani, halafu tujue baada ya hizi nguvu za shaitani mimi nijiandae vipi. Wa ila liqa alati biidhni rabbil ardi was samaa, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.